Hao wanaosema kwamba mawazo yamehamia kwenye ghorofa 12 wametoka kwenye uwanja ni nonsense, ni upuuzi. Sasa hivi kila mtu, sio Yanga peke yake, kila mtu anafurahia kuiona ikiwa Yanga inacheza. Mimi nikuibie siri, hata watu wa Simba wenyewe kuna kipindi hawajui Simba inacheza lini, lakini Yanga wanajua inacheza lini. Kila timu inaogopa kucheza na Yanga. Mimi namnukuu kocha wa JKT, aliulizwa, bwana wewe ulikuwa umezidiwa wapi? Alikuwa na neno fupi tu la kusema. Akasema, bwana nyinyi mtacheza nao, basi siku ukicheza nao na mimi nitakuuliza wewe ulikuwa umezidiwa wapi. Kwa hiyo sasa hivi hata wewe mwenyewe kocha kueleza ulikuwa umezidiwa wapi hamna. Mbele huendi, katikati upati mpira, nyuma unafungwa, sasa utasema ulikuwa umezidiwa wapi? Sasa ngoja nikwambie kitu mwandishi, kuna vitu viwili. Timu yoyote ikicheza na Yanga inaonekana ni timu nyepesi. Unashindwa kuelewa kumbe wewe ulivyocheza nayo ulipata ushindi kwa tabu. Kwa sababu Yanga wanavyopita katika njia zao watu hawawakabi, wanaona kama hiyo timu inacheza kizembe. Si kumbe sio kucheza kizembe, unazidiwa. Unajua kuna kuzidiwa na kuna kucheza kizembe. Kwa sababu kama ingekuwa ni kuzidiwa, hakuna timu inayoongoza kwa kufanyiwa fauro kama Yanga.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Jina langu ni Dickson George, na hakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia wetu ili uendelee kupata taarifa za kimichezo ambazo tunakuandalia kila mara, kila kukicha, na zile ambazo zinachukua nafasi basi tunahakikisha unakuja kuzungumza ama tunazungumza na wanamichezo wenzetu, na wewe pia unapata kusikia nini wanamichezo ambacho wanakizungumzia kwa hivi sasa kinachoendelea. Kama taarifa ya Young Africans tulivyoipata siku chache kabla ya leo kwamba ujenzi wa ghorofa 12 pale mtaa wa Mafia, wanatangaza tenda kwa wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kujoin au kujiunga na Young Africans kwa ajili ya ujenzi huo wa ghorofa. Lakini mtaa wa pili wao wanasema mmehamia kwenye magorofa, uwanja upo kweli? Leo ndo tunamzungumza na mchungaji hapa kujua yeye nini anakiona. Lakini mchezo wa Young Africans dhidi ya Pamba Jiji utakaochezwa siku ya kesho nao pia tutapata kugusia vipi kuhusu performance ya Young Africans mpaka hivi sasa. Michezo mitatu, goli 11, kilele cha ligi kuu ya NBC tunawapata wao. Tutaangazia pia Young Africans wamefanikiwa kwa kiasi gani mpaka hivi sasa kwenye hizi mechi tatu. Vipi kuhusu tambo za kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi, nazo pia tutazisikia. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba bwana, habari yako?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Niko vizuri. Ndio, kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutufanya tuendelee kuwa hai, tutimize majukumu yetu ya kibinadamu. Yeah.
Tushukuru kwa sote na mtazamaji wetu pia kwa vile ambavyo umeamka siku ya leo. Ni wakati pia na ni wasaa wa kumshukuru Mungu, na tunapokutana wana michezo pamoja lazima tulitukuze jina lake Mwenyezi Mungu ambaye ameruhusu tuwe hapa tulipo. Mchungaji, tuelekee kunako michezo. Hii tenda ya ujenzi wa ghorofa 12 pale mtaa wa Mafia, hii imeshazua gumzo. Hakuna story ya uwanja tena, hakuna taarifa yoyote inayohusu uwanja toka uongozi wa Young Africans uchukue tena hatamu nyingine ama uchukue nafasi ya kuongoza kwa miaka minne ijayo. Namzungumzia Engineer Hersi. Hakuna taarifa kuhusu uwanja, lakini tumesikia taarifa za ghorofa 12 mtaa wa Mafia. Hii imekaa vipi? Upande wa pili wanawaamsha kwamba ujenzi wa uwanja utakuwepo kweli kama mmehamia kwenye magorofa mengine?
Ya, ni kweli mimi nimesikia jana, katika siku ambazo nilizofurahi sana ni jana. Unajua, ngoja nikwambie, pale Mafia lile jengo ni jengo ambalo limekuwa likitupa faida kwa muda mrefu sana. Lakini nilikuwa nashangaa kwa nini hawalifuatilii? Kwa nini hawalijali? Kwanza nikuibie siri, Pondamali, goalkeeper Pondamali. Yule Pondamali unavyomjua we, kakulia pale. Maisha yake yote kakulia pale. Kaingia pale akiwa darasa la 4, siji la 7, alifukuzwa na yalitokea matatizo nyumbani kwao kwa baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa ni mpenzi wa Simba na yeye yule dogo alikuwa anapenda sana Yanga. Yanga wakaamua kumchukua kukaa pale. Pondamali kakulia pale na ile ni nyumba ya Yanga halali. Mi faida mbili ambazo nazijua haraka haraka kwenye lile jengo la Mafia ni mbili. La hizo kutulelea mchezaji wetu Pondamali ambaye amekuwa msaada kwa timu miaka mingi, na hata alivyostaafu mpira alikuja kuwa kocha wa makipa wa Yanga kwa uaminifu mkubwa, na ni ndio vijana wa Yanga ambao wamenufaika na Yanga wenyewe na wao imewanufaisha. Kwa hiyo na hilo la kwanza. La pili ni kumsajili Mandieta.
Yule Waziri Mahazi, tuliwasajili watu watatu kupitia kodi za nyumba za ile kipindi cha urais wa Gulamali. Tuliwasajili wachezaji watatu, Waziri Mahazi Mandieta, tukamsajili na John Mwasasu kutoka prison, na tukamsajili mchezaji mmoja nafikiri ni Morris, alikuwa namba 9 kutoka hela za pale pale. Kwa hiyo ile nyumba watu wanabeza, wanasema sio ya Yanga, sio ya nini. Sasa wamekuja kujionea kabisa kwamba ile nyumba ni ya Yanga na ni mali halali ya Yanga, isipokuwa watu wanashindwa kuelewa. Zamani Yanga ilikuwa haiendeshwi kiprofessional. Kwa hiyo hata zile hati zilikuwa hazijulikani ziko wapi. Lakini huu uongozi makini, uongozi imara chini ya jemedari wetu Rais Engineer Hersi, tumefuatilia. Kwa hiyo kila kitu kina kibali cha Yanga, na ndo tulienda wanachama kutangaziwa kwenye mkutano mkuu kwamba Jangwani pale kuna hati yake kabisa ambayo inasomeka Young African Trustees, na Kigamboni kuna Young Africans Trustees. Hizo ni hati. Kuna pale Mafia, kuna Young African Trustees. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila kitu sasa hivi kiko mikononi mwa Yanga yenyewe. Sasa kama kila kitu kiko mikononi mwa Yanga mwenyewe, kwa nini sasa kisiinufaishe Yanga? Kwa sababu hao wanaosema kwamba mawazo yamehamia kwenye ghorofa 12 wametoka kwenye uwanja ni nonsense, ni upuuzi. Na mimi naweza nikasema ni ujinga. Siwezi kusema upumbavu kwa sababu upumbavu ni yengo kubwa. Lakini ujinga ni kile kitu tu ambacho hukielewi. Na ndo watu wote ni wajinga. Ndio maana unaambiwa uende shule ukafanyaje? Ukaelimika. Lakini mpumbavu akikwambia hakuna shule inayofundisha kutoa upumbavu. Ni shule tu zipo kwa ajili ya kutoa nini? Ujinga. Kwa hiyo wote wanaosema hivyo ni wajinga tu, hawaelewi. Lakini wakishaelewa siku nyingine watajua nini Yanga anachokifanya, kwa sababu ile tenda ya uwanja tayari ile tulishamalizana. Hatutafuti tena mtu wa kutengeneza uwanja. Tulishamaliza majukumu yote, tulishampa yule mwenye tenda, ni yeye mwenyewe sasa Tanzania. Umenielewa? Kwa hiyo kule kusema kwamba akili zote wamepumbazwa, zimetoka kwenye uwanja wanaenda kwenye kujenga ghorofa 12. Kwani yule mwenye huyu anayejenga uwanja amesema kwamba sijengi uwanja, mimi naenda kujenga ghorofa? Si imetengenezwa, imetafutwa tena mzabuni mwingine wa kwenda kutengeneza nini hiyo ghorofa 12. Nayo mchakato wa kukaa vikao kama tulivyokaa kwenye viwanja vitaanza. Na lakini akipatikana pia lazima arudishwe kwa wanachama ili tujue hizo ghorofa 12 yeye atamiliki ngapi, sisi tutakuwa na ngapi, ndo aanze. Unajua watu wanashindwa kutofautisha kitu cha taasisi ya umma na kitu cha mtu binafsi. Kitu cha mtu binafsi unaweza ukaamua leo, kesho ukaanza, lakini hiki cha watu wengi lazima ufuate kila process, ili hata akitokea mmoja akienda mahakamani kuwe na kikwazo. Lakini kama utaanza peke yako tu bila kuwashirikisha, umo ujue kuna wasomi, kuna wanasheria, kuna madaktari, kuna watu ambao hajui hata kuandika jina lake, kuna watu ambao kila kitu watu tuko nao, hata wenye mataila ambao wanajua Yanga tu hajui Yanga ni nini, lakini tuko nao. Kwa hiyo lazima uende kwa umakini, uende kwa akili kubwa, uende kwa kufata sheria, usiruke kipengele hata kimoja. Kwa hiyo sisi wanaosema kwamba uwanja hautajengwa, wewe kubaliana nao na waache. Ukianza uwanja watauona, na hili jengo lazima litasimama, kwa sababu anayejenga uwanja sio atakayepata tenda ya kujenga nyumba ile ghorofa 12, na hata kama akiipata manaka atagawanya katika muda sahihi uliowekwa. Uwanja ni miezi 24, huku nyumba hatujajua inaweza ikachukua miaka mingapi. Kwa hiyo hata kama akishinda mtu mmoja atajua yeye mwenyewe jinsi ya kugawa uwanja amalize vipi na hii nyumba amalize vipi. Lakini ukweli mimi nakwambia vile vitu vyote ni vya Yanga, na watu walivyoambiwa kwamba Yanga ina thamani ya bilioni 100, na tukaenda mbele zaidi tukasema hata hiyo ni kidogo. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda Yanga inazidi kuwa na thamani kubwa zaidi. Angalia sasa hivi na wanachama wanaozidi 100,000. Na klabu hizi nguvu kubwa ni wanachama na thamani kubwa ni mwanachama. Na hata huyo mwekezaji anayekuja anakuja kuangalia wewe fan base yako ina ngapi. Kwa hiyo anaingia kwa kujua kwamba hata nikiwekeza kwa hao wanachama tu Tunaweza tukaenda nao na mimi nikapata faida. Kwa hiyo ndo kitu kinachoangaliwa. Kwa hiyo sisi tunawaambia watu ambao wanaibeza Yanga, wache waibeze kwa sasa hivi, lakini baadaye watakuja kushtuka, muda umeshaenda sana, wakati wao wanataka kufanya, Yanga tayari ameshapiga hatua.
Mchungaji, twende kwenye jambo lingine. Young Africans tumewashuhudia kwenye michezo mitatu, magoli 11 mpaka hivi sasa, na kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wako juu wakiwa na alama 9 sawa na wale ambao wako chini yake wekundu wa Msimbazi, lakini tofauti yao ni idadi ya mabao. Young Africans ana mabao mengi sana ya kufunga kwenye aggregate na yale ambayo amefungwa anastahili kukaa pale juu. Kwa upande wako ulivyoitazama michezo ya Young Africans na maingizo ya dirisha kubwa kwa kipindi hiki, unaona Young Africans ikiwa bora zaidi kuliko ile ya msimu ulioisha ambayo ulituambia mechi inachezwa ila roho ziko juu juu?
Yaani kweli sasa hivi kila mtu, sio Yanga peke yake, kila mtu anafurahia kuiona ikiwa Yanga inacheza. Mimi nikuibie siri, hata watu wa Simba wenyewe kuna kipindi hawajui Simba inacheza lini, lakini Yanga wanajua inacheza lini. Kwa sababu sisi wana michezo tunafuata furaha. Hata kama timu yako kama haichezi vizuri, unaweza usiangalie ukaangalia timu inayocheza vizuri, ili wewe ukaumizwa na matokeo ukafurahishwa na matokeo, lakini burudani umeangalia kwingine. Kwa hiyo mimi ninachosema, Yanga sasa hivi imefanya good selection. Zamani, nikurudishe nyuma kidogo, zamani tulikuwa hatuna umeme. Tulikuwa tunatumia radio za betri 6, betri 4, na hata kupata hela yenyewe ya kununua betri wakati mwingine ilikuwa mtihani. Unaziweka juani, baadaye unazitoa unaziweka kwenye redio zinalia masaa mawili, nguvu inaisha. Inafikia hatua mpaka unaziponda ponda betri zenyewe, unaziponda, baadaye ukienda kuziweka zinalia tena. Sasa ukipata hela kidogo unatoa mbili, unanunua mbili nzima, unaziweka, unaunganisha na hizi ulizoziponda ponda, redio inaendelea. Kwa hiyo ndio tulivyokuwa Yanga. Yanga tulikuwa tuna wachezaji wazuri sana wa nje wa kimataifa, lakini walikuwa wafiki 12, walikuwa 7 au 6 tu. Sasa hivi tumeamua sasa kuwatoa wote ambao walikuwa wanawanyonya wenzao, tumebakiza zile betri nzima ambazo sasa tumeenda kununua betri zingine nzima dukani. Betri 3 tumebakiza, tumeenda kuleta betri 3 zingine 6. Redio unapiga unafungulia mpaka jirani anakuambia punguza sauti, punguza sauti. Kumbe umenunua nzima ngapi? 3. Ili isipokuwa hizi nzima zilizobaki zilikuwa nzima, hizi zilikuwa zinanyonywa na hizi betri zingine ambazo zilikuwa mbovu. Sijui kama mfano wangu unaeleweka.
Mimi nimekuelewa.
Umenielewa? Maana yake ni kwamba kulikuwa kina Boba Jamel, kulikuwa kuna kina hawa nani huyu wakina Barakonte, wakina nani, kumbe walikuwa wanatumia wakina Max, ndio maana tulikuwa tunasema wanachoka, kumbe walikuwa wanatumia nguvu mpaka za hawa wengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa wanatumia nguvu kuziba mapengo ya hawa ambao wanawanyonya wenzao. Lakini sasa hivi wameongezwa watu wanne tu, kaongeza Kangwanda, kaongeza Zakwani, kaongezwa Shalulile, kaongezwa na Ustazi. Wamekuja kuleta krimu ambao kila timu sasa, kila timu inaogopa kucheza na Yanga. Mimi namnukuu kocha wa JKT, aliulizwa, bwana wewe ulikuwa umezidiwa wapi? Alikuwa na neno fupi tu la kusema. Akasema, bwana nyinyi si mtacheza nao? Basi siku ukicheza nao na mimi nitakuuliza wewe ulikuwa umezidiwa wapi? Kwa hiyo sasa hivi hata wewe mwenyewe kocha kueleza ulikuwa umezidiwa wapi hamna. Mbele huendi, katikati upati mpira, nyuma unafungwa, sasa utasema ulikuwa umezidiwa wapi? Kwa hiyo tuwaache tu hawa Yanga waendelee kujitafuta, waendelee kutengeneza timu yao, na ukiangalia wanaocheza na walioko nje unaona balaa kubwa, sijui kama liko nje. Ukiangalia ndani unaona ndani sijui ndo mtiti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba viongozi wetu wametusikiliza kilio chetu tulichokuwa tunalia miaka miwili nyuma, kwamba timu tunashinda lakini hatuelewi, tunaomba mpira uishe. Sasa hivi kaka, mpira unaisha, watu tunaona kama dakika zimewahi, kumbe ni dakika zile zile 90. Lakini kwa burudani tunayoipata, kwa matokeo tunayoyapata na vijana wanavyojituma, wacha waitwe kweli Yanga wana kadi ya wanachama. Ukiangalia Boka utafikiri timu ya babake. Ukiangalia Max utafikiri timu kainunua. Ukiangalia Duke Abuya utafikiri kaoa mtoto wa rais wa Yanga. Yaani kila mtu anajibidisha kadri anavyoweza. Na sisi Yanga ndio tunavyotaka. Na uzuri wa Yanga, ukifanya vizuri wana Yanga hawakuachi. Umeona yao kaokota mpaka akasema hizi bwana nampelekea na Pacome. Mi hizi nyingi sana sitazitumia, zingine nampelekea Pacome. Kwa sababu gani? Hajafunga goli, hajatoa assist, Lakini ile bidii aliyokuwa anaionyesha, wanajua kweli huyu mtu anapambania nini? Klabu. Na sisi Yanga tuna upendo sana na wachezaji wetu, hatubagui. Ukifanya vizuri sisi hatutajua wewe ni nani, tunakupa miela tu. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba Yanga ya sasa hivi viongozi wametuletea krimu ambayo sisi ndio tulikuwa tunaitaka. Sisi tunafurahi, wachezaji wenyewe sasa wanaona kweli tuna watu ambao hata nikiumia kuna mtu nje ambaye anakuja kushika nafasi yangu bila kuwa na wasiwasi. Viongozi wanafurahi, wanachama tunafurahi, na kila mtu anaipenda Yanga anafurahi kutokana na uchezaji wao, na hauna la kusema. Kocha anatimiza majukumu yake, kila mtu anatimiza majukumu yake. Sisi wanachama tu tutimize majukumu yetu kwa kulipa kadi ili tuwasapoti viongozi wetu.
Mara nyingi mchungaji, mchezaji akipata injury ya muda mrefu, watu tunakuwa tuna mashaka sana na kile ambacho alituonyesha awali na kile ambacho atatuonyesha pale atakaporejea mara baada ya kutoka kwenye majeraha. Lakini haijakuwa hivyo kwa Yao Kouassi Attohoula. Kiwango bora na ameonyesha nini ambacho anakiofa Young Africans mara baada ya kupata majeraha na kukaa msimu mzima nje pasina kucheza mpira wala wananchi kumuona uwanjani. Yao Kouassi analipa fadhila ya kile ambacho viongozi na taratibu za timu hasa katika kipindi kigumu alichokuwa anapitia.
Yaani kweli tuache kwanza Yao, tuanzie nyuma kidogo. Kuna mtu anaitwa Mhando, tulimtoa prison, tulivyomsajili mwezi mmoja tu aliumia akavunjika mguu. Alikaa msimu yote miaka miwili yote tuliomsajili acheze. Alilipwa pesa zake zote na mpaka alivopona ndo akaambiwa sasa unaweza kuondoka kwenda kutafuta timu nyingine. Juma Mahadhi aliumia mechi na MC Alger, kakaa miaka minne. Miaka minne anatibiwa na Yanga, anapewa posho kama mchezaji. Mkataba ukaisha wa miaka miwili akiwa bado mgonjwa, akaongezewa mkataba wakati bado anaumwa. Mpaka yeye mwenyewe siku moja tuko pale klabuni, anatoka ofisi ya marehemu wakati wa Mponjori Kifukwe nafikiri, analia, anasema jamani, Yanga mimi nashindwa hata niwape zawadi gani, kwa sababu mimi naumwa, lakini wameniongeza mkataba, sijui nitacheza lini. Unaona? Kwa hiyo baada ya kupona alicheza kama miezi 6, akamwambia bana, umepona, sasa tunakupa nafasi kutafuta timu nyingine. Akaenda nani wapi? Akaenda Geita. Kwa hiyo kuna Yakobo Song kakaa mwaka mmoja anatibiwa na Yanga. Sasa huyu Yao Kouassi amekaa mwaka mmoja na miezi 4, lakini anapata kila kitu. Hakuna alicholalamika, hakuna alichopunjwa, anaenda kula Avic Town, anarudi kulala kwake. Yaani kama wanamtreat kama mchezaji wakati tayari wameshamtoa kwenye mfumo wa nini wa kucheza. Kwa hiyo wakati mwingine ile roho nzuri yako inakufanya watu wakulipe mema. Kwa hiyo sisi tunachosema Yao Kouassi alikuwa ameweka dhamira moyoni mwake kwamba mimi nikipona nitawaonyesha fadhila yangu Yanga kwao, na ndo kinachotokea. Mtu anacheza utafikiri kwamba anatafuta maisha, anatafuta kusajiliwa na ile timu. Hajasajiliwa, anatafuta kusajiliwa ndo asajiliwe. Sasa mfikiria mtu aliyesajiliwa anajituma namna hiyo, maana yake kuna kitu ndani moyoni ambacho kinamsukuma kufanya ya ndani kwake. Kwa sababu Yanga sisi ni tofauti na timu zingine. Ukiugua, ukipata matatizo kwetu tunakujali mpaka hali yako itakapokuwa sawa, ndo tunakuacha ukatafute maisha mengine. Lakini ukipata tatizo ukiwa kwetu, ile tatizo tunalivaa linakuwa la kwetu. Kwa hiyo wewe tunakuacha wewe na Mungu wako akuponye, lakini sisi hatutakuacha kukuhudumia yale ya kimsingi, kwa sababu mchezo wako ni mpira wa miguu na miguu haifanyi kazi, utafanya kazi gani nyingine? Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kumjali mchezaji ili sasa akipona, akisha kuwa safi, akatafuta marisho kwengine. Kama tutakuwa bado tunamhitaji tutambakiza, lakini na yeye tukimbakiza ndo kama hayo unayoona kwa Yao Kouassi. Yao Kouassi sio kama labda ameambiwa maneno makubwa sana. Ni ile tu huduma aliyopewa wakati anaumwa, basi naye anaona mimi hakuna utu nitakaotoa zaidi ya kujitoa mimi mwenyewe.
Sawa mchungaji, tuelekee kwenye mchezo wa kesho saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans akiwa nyumbani kwenye uwanja wa KMC Complex akimwalika Pamba Jiji kutokea pale jijini Mwanza. Pamba Jiji sio mpinzani mwepesi. Nikiangalia mechi yake aliyocheza na Wekundu wa Msimbazi haikuwa mechi nyepesi nyepesi au mtetea mtetea, ilikuwa ni mchezo mgumu. Kwa upande wako unamuona atakuwa mpinzani wa namna gani kwa Young Africans ambayo inatoa vipigo vizito mpaka hivi sasa?
Sasa ngoja nikwambie kitu mwandishi, kuna vitu viwili.
Timu yoyote ikicheza na Yanga inaonekana ni timu nyepesi. Unashindwa kuelewa kumbe wewe ulivyocheza nayo ulipata ushindi kwa tabu. Kwa sababu Yanga wanavyopita katika njia zao watu hawawakabi, wanaona kama hiyo timu inacheza kizembe. Si kumbe sio kucheza kizembe. Unazidiwa. Unajua kuna kuzidiwa na kuna kucheza kizembe. Kwa sababu kama ingekuwa ni kuzidiwa, hakuna timu inayoongoza kwa kufanyiwa fauro kama Yanga. Yanga wanafanyiwa fauro nyingi sana. Angalia hata mechi ya juzi wameshikwa shikwa sana majezi, wamevutwa majezi, mtu ana kadi mbili, ana kadi moja anakwenda kuonywa. Mtu akiwa na kadi ya njano hapaswi tena kuonywa. Mtu akiwa na kadi ya njano akifanya kosa ni red card. Lakini kuna mtu sijui anaitwa nani yule wa JKT kaonywa mara mbili kwa kuvuta mashati watu. Sasa mtu ana kadi mbili, ana kadi moja, unaenda kumuonya mara mbili ya nini? Toa kadi tu. Lakini kwa sababu ndo sisi huko tulishavuka, ukikataa goli tunatafuta goli jingine tunafunga, ukikataa tunatafuta jingine tunafunga. Angalia katika msimu huu hii FVS nani kakataliwa magoli mengi? Yanga ndio tumekataliwa magoli mengi, lakini sisi hatuna shida na hiyo. Tuna shida na timu yetu ipate ushindi, timu yetu ifunge, timu yetu tutoke na pointi tatu kwa by any means. Ndio maana nakwambiaje, kwa Yanga pale forward zote zina uchu. Huyu watu wanamsema Shalulile, oh mzee, mzee. Sasa Shalulile, ngoja niwaambie wasichokijua kwa Shalulile. Shalulile hamna anachokitafuta zaidi ya kupata sifa kwenye mpira tu katika akiwa Yanga. Shalulile ameshawahi kuwa mfungaji bora wa klabu bingwa. Shalulile ameshawahi kupewa gari Mamelodi pale baada ya kufunga goli nyingi, wakaamua kumzawadia gari. Kwa hiyo yeye hakuna anachokitafuta. Sasa hivi Shalulile anachokicheza ni kwamba bado ana nguvu, bado ana umri wa kutafuta pesa. Pesa zake ambazo amezitafuta muda mwingi zikiwa benki anazilinda kwa namna hiyo sasa. Kwamba kuliko kwenda kuchukua hela benki akatumia wakati bado ana nguvu, anaamua kutafuta timu sasa ya kuchezea alipwe ili kuzilinda zile, akistafu ndo atazitumia zile. Lakini akiwa na nguvu kwanza aendelee kutafuta kutumia pesa ambazo zinatokana na jasho lake la wakati anajiweza. Kwa hiyo Shalulile anachocheza sasa hivi ni kuwaridhisha watu kwamba bado nipo kwenye gemu, hakuna anachotafuta. Sijui anatafuta kwenda Ulaya, huko alishavuka. Sijui anatafuta asajiliwe na timu kubwa sana, huko alishavuka. Kwa sababu sasa hivi anachocheza ni mpira kama nasema kama wa kuboresha tu kiwango chake na kusaidia ile timu anayoichezea. Na mimi nakwambia Shalulile sisi atatusaidia sana, kwa sababu Shalulile akikaa mbele tu mabeki hawatoki zaidi ya wawili watatu. Wakikaa wawili watatu na Shalulile kwa Kanganda huko anafanya kazi, ana huyu Zakwani anafanya kazi. Kwa hiyo mimi nakwambia hata lile goli la set pieces walilofungwa walikuwa wanamwangalia Shalulile tu, kumbe kuna watu wengine wametanua. Kwa hiyo mimi ninachosema Yanga hii kuizuia sasa hivi itokee tu, kwa sababu kwenye mpira kuna mengi, lakini mimi ninachokuambia sasa hivi wapinzani we kama alivyosema Manqoba mwenyewe watalia sana. Na ukiangalia watu wanaocheza na walioko nje unajua kweli watu wataendelea kulia. Mimi nakwambia Yanga hii ndo Yanga tuliokuwa tunaisubiri kwa muda mrefu, ndo Yanga ambao tulikuwa tunahitaji. Naomba Mungu tu atusaidie majeruhi wasiwe wengi ili kimataifa tufanye vizuri. Tegemeo letu kubwa sio hapa ndani sasa hivi. Tegemeo letu sisi kubwa ni kufanya vizuri kimataifa ili tuweze kupanda renki, tuweze kusogea katika ukubwa wa kimataifa.
Mchungaji, Pamba Jiji ina wastani wa kufunga kila michezo ambayo imecheza. Tunawaona na Simba walipata goli licha ya kutokupata alama tatu, lakini hata na Azam pia walipata goli. Inaonekana safu yao ya ushambuliaji ipo vizuri sana kwenye kuhakikisha na wenyewe wanatengeneza nafasi. Kwa upande wa Young Africans waingie vipi ama muendeje kwa Pamba Jiji ambayo ina wastani wa kufunga?
Sisi tunataka hivi, wafunge 6 lakini sisi tuwafunge 12. Wafunge 3, sisi tuwafunge 6. Kwa hiyo mashindano haya sio kufunga na kufungwa. Mashindano haya ni pointi. Mashindano haya wewe ukiangalia ukienda kwamba mimi nisifungwe na wewe usifunge, utakosa pointi 1, 2. Kwa hiyo sisi tunachoenda kuangalia kwanza tuwafunge wao. Tuwafunge goli za kutosha. Wao wakipata 2 itakuwa 2-6, wakitufunga 3 itakuwa 3-9. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwanza tuwafunge nyingi. Tukiwafunga nyingi nao ni wanaume wanatafuta. Kwa hiyo wakitufunga na sisi tutaangalia wametufunga ngapi, lakini sisi lazima tuwape za kutosha ili tuweze kupata pointi 3.
Kwa hiyo mimi ninachokwambia, kama baba yao alishindwa kupata shot on target na off target mpaka dakika 89, au wana watu wa kuweza kutupa pressure. Na Yanga yenyewe hii unaanza kupewa pressure huko huko mbele. Nakwambia wote watajaa nyuma ili zisiwe nyingi. Watajaa nyuma ili wasifungwe goli nyingi. Kwa hiyo mimi nakwambia kule kuja nyuma ndo kule kule kutatokea penalty, kule kule kutatokea free kick, na sisi tunaomba itokee free kick sio penalty. Kwa sababu sasa hivi tuna mwalimu wa free kick, anawaita vijana, anawaelekeza wewe kakae pale, wewe kakae pale, kakae pale, na anavyowaelekeza na mpira ndivyo unavyoenda mpaka goli. Kwa hiyo sisi tunavyosema wao wamekuja kushindana na sisi tumewapokea, tutashindana nao, hatuwezi kuwabeza kwa sababu ni timu ya mpira na mpira hauna matokeo ya nje, mpira una matokeo ya uwanjani. Watakavyokuja ndo tutakavyowapokea, na mimi nakuhakikishia, nenda uwanjani kesho utatoka na furaha na utanitafuta kuja kunipa pongezi. Sina uwezo wa kutabiri goli ngapi, lakini hawatatoka na point.
Mchungaji, dua zako zinaenda wapi siku ya leo? Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Kama wao hawajui kama Simba inacheza, mimi nitawaombeaje?
Hawana taarifa kama Simba inacheza.
Hawana taarifa, wana taarifa na mechi ya kesho tu. Sasa mimi nitaombeaje? Waombee watu wanaojitambuaje kutaka msaada kwako. Sasa wao wenyewe hawajui kama timu yao inacheza, mimi nitaombeaje? Lolote liwakute tu.
Lakini hata Doumbia afunge, confidence iongezeke, hali ya kujiamini.
Sasa akifunga moja wamefungwa mbili atafanya. Wafunge lakini wakuwa wao wamefungwa tatu. Iwe 3-1. 3-1 liwe la Doumbia, lakini wao wamefungwa tatu. 3-1, moja liwe la Doumbia. Hapo mimi ndo utafurahi.
Hapo ndo utafurahi. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.